Karibu mtazamaji, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Jina langu ni Caroline Mugure. Na kumbuka kuwa unaweza kufuatilia habari hizi kupitia kurasa zetu za kijamii kwenye Facebook ni Tandao TV Kenya na pia kwenye YouTube ni Tandao TV Kenya. Na pia unaweza kupata vipindi vyako vyote unavyovienzi kwenye Tandao Extra app. Kupata app hii kwenye simu yako ni rahisi sana. Nenda tu kwenye Google Play Store, search Tandao Extra, download mtazamaji, na utakuwa unapata vipindi vyako vyote unavyovienzi vya runinga ya Tandao. Tuanze taarifa zetu na taarifa inayofungamana na afya, ambapo Wizara Ya Afya Imezitaka Serikali Za Kaunti Kuweka Mikakati Ya Kuwatenga Wagonjwa Wa Mpox kama ilivyokuwa wakati wa janga la COVID-19. Katibu Wa Afya Ya Umma Mary Muthoni Amesema kuwa Serikali Kuu Itashirikiana Na Serikali Za Kaunti Kuweka Mikakati Kabambe Ili Kukabili Maambukizi Ya Ugonjwa Huo Ambao Umetajwa Kuwa Dharura Na Shirika La Afya Duniani. Muthoni Amesema kuwa Wizara Ya Afya Imefungua Kituo Cha Dharura Na Vituo Vingine 25 Ambavyo Vitasaidia Kuweka Uangalizi Wa Maambukizi Zaidi. Mwandishi wetu Celestine Naema na taarifa hiyo kwa kina.
Akizungumza wakati wa kutoa taarifa ya hali ya Mpox nchini, Mary Muthoni alisema kuna mpango wa kuhakikisha serikali kuu na zile za kaunti zinafanya kazi kwa karibu ili kuzuia ugonjwa huo ambao umetangazwa kuwa dharura.
So following to the notification of Mpox outbreak in DRC Congo and other neighboring countries and subsequent confirmation of the one case in Kenya, we, the Ministry of Health, in collaboration with the county governments, have instituted relevant preparedness and response measures, which include and not limited to the strengthening of the coordination amongst the national government players and the county government players. Remember, the one case that was detected was actually in Taita Taveta. So what we did was to give support to the county to ensure that we have a lot of surveillance around there, increased screening of every passenger or every traveler.
Aidha, anasema kuwa wameimarisha uchunguzi kote nchini, akisema zaidi ya wasafiri 300,000 wamekaguliwa tangu Julai 31.
We have activated our Public Health Emergency Operations Center, and we have 25 others across the country. Then we have also enhanced our surveillance in the 47 counties and all points of entry. Last weekend alone, we were able to visit points of entry, ground points of entry, sea and air, just to check on the preparedness. Again, we have also strengthened the exit and entry points through temperature checks and ensuring that screening is done for each and every person. We are sensitizing the stakeholders around every entry point also to equally know the signs and symptoms, what they need to check for, what they need to do, the procedures and manuals that need to be followed.
Virusi hivyo vinaenea kwa kasi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku wataalamu wakisema ni aina hatari zaidi ya virusi. Kesi zimeongezeka kwa kiasi kikubwa huku Mpox ikiripotiwa katika nchi 16 za Afrika. Dalili ni pamoja na homa, maumivu ya kichwa, uvimbe, maumivu ya mgongo na misuli kuuma, upele, miongoni mwa dalili zingine. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Celestine Naema.